Twende wote. Hallelujah. Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Mengine sijui, ila ili Bwana nimejua umenitendea. Bwana Yesu, wewe Yesu, wengine sijui, wewe Bwana, sema tena, Bwana, Bwana Yesu, wewe Yesu, mengine sijui, wewe Bwana, wewe Bwana, Bwana Yesu, Mwokozi Yesu, wengine sijui, wewe Bwana, wewe Bwana, Bwana Yesu, Yesu, Mwokozi Yesu, mengine sijui, wewe Bwana. Hallelujah, twende wote. Hallelujah, twende.
Nimeomba mengi umenijibu moja, umetutendea wengi, mimi nimerudi, japo mengine bado, ila natambua thamani ya hili moja ulilolitenda. Wale wengine kenda, mimi sijui, ila
Yes, namna hiyo. Niwaombe wengine wale wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tuweze kuingia ukumbini tayari. Muda wetu umeshafika, bibi harusi ameshaingia, bwana harusi yupo. Niombe sasa wazazi tujiandae kwa ajili ya kuingia ukumbini. Tarehe 12 ya mwezi wa 10 mwaka 2025. Ni sherehe, ni harusi ya kumwaga binti yetu kipenzi, si mwingine bali ni Salome Nkinda. Familia ya Mzee Nkinda ambayo inatokea mtaa wa Mwasele B leo hii inayo furaha kabisa kumwaga binti yao mpendwa Salome Nkinda ambaye anaolewa siku ya leo. Hivyo basi niwaalike wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tusogee mahali hapa kwa ajili ya kuungana na familia hii kwa ajili ya kumsindikiza binti yetu ambaye anaenda kuanza maisha yake. Ukumbi wetu wa leo umepambwa na si mwingine ni Maisha Plus Entertainment, lakini photographer wetu au cameraman wetu wa leo sio mwingine ni Alpha and Omega, na MC wa leo si mwingine ni Mwite MC Kilangwene, mwalimu Makunenge bora kabisa kutoka Mwasele B, makazi mtaa wa Mshikamano. Namna hiyo DJ, tuna mabibi na mabwana, niwakaribishe tuweze kuingia ukumbini, maana mambo tayari yameshaanza. Niwaombe pia wale wanaoleta keki, walioandaa keki, wale tulioko mbali tayari sherehe imeanza, na wanaoingia sasa ni wazazi wa bibi harusi. Namuone Mzee Nkinda pamoja na mama. Wazazi wa bibi harusi wataketi pale pamoja na ndugu.
Namna hiyo kabisa. Wale wa vikundi, ninaendelea kupokea majina ya vikundi kwa ajili ya zawadi. Kwa mbali naona na akina baba pia hawako mbali, wazee wetu wa heshima kabisa wa Nzengo wakiwa wanaongoza na mwenyekiti wetu wa kijiji. Safi kabisa namna hiyo. Namna hiyo. Namna hiyo. Asante sana DJ, asante safi. Vamayo lupande mkono vamayo. Namna hiyo, asante sana. Nipende kualika wageni waalikwa, mabibi na mabwana, pamoja na msafara wake. Niletee mshenga. Wakati wageni waalikwa, mabibi na mabwana wanakuja, nipende kutoa utaratibu ufuatao. Mkono wangu wa kushoto wataketi wazazi wa bibi harusi, lakini ndugu jamaa na marafiki pamoja na mlengo ambaye ni bwana harusi ambaye tayari yupo katika eneo letu, tutajichanganya eneo hili hapa, lakini baadaye tutapata wasaa wa kumtambua bwana harusi ni nani au kijana ambaye amekuja kubisha hodi katika familia ya mzee Nkinda. DJ, naomba niletee wimbo kwa ajili ya kumleta mshenga wa bibi harusi wa siku ya leo. Yes. Niombe sasa kwa ajili ya kuambatana na mshenga, waambatane naye kwa ajili ya kuingia ukumbini. Vigelegele mshenga huyo anapoingia. Wale ambaye amemwandaa bibi harusi wetu wa siku ya leo. Safi kabisa. Hakika bibi harusi umechagua mshenga ambaye yuko bora kabisa. Naamini hata bwana harusi ameangalia familia ambazo ameangalia kimo, ukimwangalia mshenga ni kimo ambacho kimepanda juu, lakini ukija kumwangalia bibi harusi wetu wa leo ni twiga ambayo imeenda juu pia. Namna hiyo, safi kabisa. Haikuwa rahisi. Yeah, isipokuwa mkono wa Mwenyezi Mungu ndio umefikisha mahali hapa. Ili tuweze sasa kumkaribisha matroni aweze kutuletea bi harusi wetu wa siku ya leo. Mabibi na mabwana, wageni waalikwa, tayari msafara umeshaanza kuingia ukumbini na tayari sherehe yetu imeshaanza tayari. DJ, naomba niletee sasa, nipatie wimbo kwa ajili ya kumkaribisha. Hakika Bwana umerudi. Unamshukuru kwa ajili ya Salome Nkinda. Wale ambao mlipenda wengi na Salome, leo hii anaonekana
Sogea mtoto mzuri.
ni binti ambaye yeah. Hii ni send off ya kumwaga binti yetu mpendwa. Si mwingine ni Salome mwana wa Nkinda. Ipo kwa Sendeni. Namna hiyo. Niombe sasa wazazi wa bibi harusi, wazazi wa bibi harusi, wazazi wa bibi harusi, tuende tumpokee bibi harusi tumlete. Yes, baba na mama, naomba twende tukampokee mtoto. Yes. Safi kabisa. Naomba wale wazazi watangulie. Naomba wazazi wa maharusi tuende kumfuata bibi harusi.
Tuwape nafasi wazazi.
Umenitendea. Mimi ni Msamaria tu, mtu wa makabila mengine, wala sikustahili haya ulionitendea.
Namna hiyo.
Wengine sijui wanaona nini, ila mimi
Safi. Wazazi twende, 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 wazazi twende. Namna hiyo.
Mwenye ukoma tulikuwako, na neno lako halikufanya makosa.
Wazazi tutasimama nyuma ya bibi harusi. Matroni, naomba niletee msafara sasa kwa furaha kabisa. Yes, namna hiyo. Huku tukitazama tukiangalia kamera.
Mimi Bwana, nimejua
Naomba na huyu mtoto pia asogee mbele.
utukufu kwako
Safi.
na heshima zote.
Ameweka mambo sawa namna hii kabisa.
Yesu,
Namna hiyo.
Bwana, utukufu kwako. Yawe, na heshima, utukufu kwako.
Asante sana DJ. DJ, asante sana. Jamani, sherehe safi si safi? Namna hiyo. Baada ya kuwa ameingia, kwanza nitamuomba keti, alafu yule aliyeiandaa keki, wale walioiandaa keki wawe tayari kwa ajili ya kuileta ukumbini pia. DJ, niandalie wimbo kwa ajili ya kuleta keki, wakati bi harusi umekuta mna keki kwa ajili ya kusubiria na kupokea keki. Wale ambao wana vikundi mbalimbali, ninapokea majina ya vikundi kwa ajili ya zawadi. Nina vikundi mpaka sasa takriban 11. Kwa hiyo wewe mwenye kikundi, familia, naomba ulete jina kwa ajili ya kuweka mpangilio mzuri wa zawadi. DJ, naomba uniletee mziki kwa ajili ya kupokea zawadi ambayo imeletwa. Zawadi sio nyingine, ni zawadi ya keki ambayo inaletwa ukumbini siku ya leo. DJ, naomba mziki wakati keki inaingia ukumbini. Hiyo ni keki. Hello, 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 hello. Hiyo ni keki inaletwa. Hello, hello, hello. Yes, namna hiyo. Namuona na Maria Rosa. Musa jirani kabisa akiwa ametulia. Akiangalia mambo yanavyoenda. Mungu mkono Maria Rosa mahali ulipo. Safi namna hiyo. Yeah. Safi kabisa. Hao ni wapendwa ambao wameleta keki. Nizidi kuwa ni keki ambayo ukiiona ni keki ambayo haijaandaliwa ndani ya mji wa Mwanhuzi. Waandaji wa keki tunao na sio mwingine bali ni Rachel Peter ndiye mwandaji wa keki. Yeah. Safi kabisa. Asante sana DJ. Asante sana. Jamani, harusi safi si safi? Sherehe safi si safi? Bibi harusi je? Na si wasikii bibi harusi je? Yes, vigelegele tafadhali. Baada ya kuwa keki imeshafika, sasa ni muombe mwandaji wa keki hiyo tuweze kuiandaa keki yetu katika makundi, kuikata keki hii. Hodi nani? Binti yetu Salome. Mnamfahamu ama mfahamu? Mnamfahamu ama mfahamu? Naomba asimame mahali wakati huo tunaenda kukata keki au kuisambaratisha katika vipande vitatu. Naomba mziki tunapoenda kukata hiyo keki. Baada ya kukatwa katikati, ile nyingine tutaimega katikati kwa ajili ya kupata vipande vingine viwili.
Juu umenipendelea dadi, nimepita milima
Ni zoezi la ukataji wa keki ambalo tayari linaenda kutamatika. Sasa tunaenda kwenye usambazaji na ugawaji wa hii keki. Tayari keki yetu tumeshaikata katika vipande vitatu. Kipande cha kwanza Salome anaenda kubisha hodi kwa upande wa bwana harusi, lakini keki ya pili Salome anaipeleka kwa wazazi. Baada ya hapo, yes, sasa tutampatia keki hiyo Salome aweze kuwapelekea wazazi kwa ajili ya kuwakabidhi keki. Naomba wazazi tusimame kwa ajili ya kupokea keki hiyo.
Unipe hivi vyote au kipi nimefanya
Wazazi, naomba tusimame, baba na mama, kwa ajili ya kupokea keki kutoka kwa binti yetu kipenzi kabisa, si mwingine ni Salome mwana wa Nkinda ambaye ametukutanisha siku ya leo
kunipa heshima hii? Nilikuwa si chochote si lolote, ukaniokota tena ukaniokota. Nashukuru kwa hapa nilipo leo,
ya kuleta
fika kama nilivyo
msambazo wa kugawana pamoja na kulishana keki. DJ, naomba mziki sauti kabisa.
Ningekuwa wapi?
Yes, namna hiyo. Vigelegele kwa wingi binti anapokabidhi keki kwa wazazi.
Ingekuwaje? Umenivua vazi la aibu, umenivika vazi la heshima. Yesu Baba, nashukuru.
Namna hiyo.
Ndiyo maana nasema haikuwa rahisi,
Haikuwa rahisi kwake kufika hapa siku ya leo isipokuwa nguvu za Mwenyezi Mungu.
Rahisi kufika hapa, ni mkono wake. Bila Mungu mimi siwezi, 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 mimi siwezi,
Asante sana DJ. DJ, asante sana. Kuna kipengele cha utambulisho nimekiluka. Sitaendelea nacho ila nitakuwa nacho baadaye. Ndio maana nimeanza na tukio la keki ambapo sasa bibi harusi au yule aliyetuleta siku ya leo anaenda kufanya tukio la kuwalisha wapendwa wake keki, na baada ya hapo sasa ndio tutaichukua hii keki na kuipeleka upande wa pili. DJ, hebu ninaomba mziki. Wakati huo sasa bibi harusi anachukua vipande vya keki kwa ajili ya kuwalisha wale ambao walikuwa nao karibu, wapendwa ndugu. DJ, DJ, DJ.
Yani maanake zilipendwa zamani.
DJ, DJ. Kwanza kabisa DJ, niandalie mziki mzuri wa mama. Wakati wa mama anajiandaa kuja hapa kwa ajili ya kulishwa keki na binti pamoja na baba. Kabla ya hapo niombe basi bibi harusi umlishe mshenga hiyo keki. Baada ya hapo niombe ukishamaliza umlishe na matron keki hiyo. Baada ya hapo, kwa heshima ya pekee, wazazi wa bibi harusi mtakuja hapa kwa ajili ya kulishwa keki hiyo. DJ, lete mziki wakati bibi harusi anamlisha keki mshenga wake. Karibu. Jamani, vigelegele kwa wingi. Yeah. Lakini bado haitoshi, mshenga pia una nafasi ya kumlisha bibi harusi keki. Naomba kipande kingine bibi harusi uchukue umlishe matron wako. Lakini nimwombe pia na Angelina Kitinya ambaye amekuwa karibu na bibi harusi wa siku ya leo aweze kusogea kwa ajili ya kulishwa keki. Na kwa kuwa tunayo serikali yetu ya kijiji, nimwombe mwenyekiti wetu wa serikali ya kijiji asogee kwa ajili ya kupata keki kutoka kwa bibi harusi. Yes, namuona mwenyekiti wetu wa serikali ya kijiji. Yeah. Namna hiyo.
Yes. Haya, niwaombe sasa wazazi wa bibi harusi tusimame. Wazazi wa bibi harusi tusogee kwa ajili. Wazazi wa bibi harusi wanasogea kwa ajili ya kulisha keki hii. Kulisha baba. Na kisha utachukua kipande hicho hicho utamlisha mama pia. Asante. Sasa DJ, tunapoendelea na muziki, bibi harusi anaendelea kumlisha keki mama. Safi namna hiyo. Anachukua na kipande kingine kwa ajili ya kumlisha baba. Lakini pia baba na mama, kwa kuwa leo ni siku yao pendwa ya kumtoa binti. Sasa niombe Mama Salome. Mama Salome, uchukue kipande cha keki mlishe mmeo. Baba na mama anachukua keki anamlisha baba. Yes, naam. Baba analishwa keki na mama. Mlishe keki namna hiyo. Vigelegele vingi kwa wingi. Sasa wazazi tunaweza tukarudi. Asante sana DJ. Asante sana DJ. Bibi harusi tunao, lakini pia na bibi harusi tunaye. Wageni waalikwa na mabibi na mabwana wote tunao katika sherehe. Vigelegele kwa wingi jamani. Basi kwa heshima hii nipende kumkaribisha Bi Salome Nkinda kwa ajili ya kutupelekea kwenye kipengele cha utambulisho. Atatambulisha wale aliambatana nao, lakini atakapofika kwa bwana harusi asimtambulishe. Atarudisha mic, ataenda kumtambulisha na kumtafuta mahali aliko. Mnamfahamu bwana harusi nyinyi? DJ, karibu. Niletee mziki mororo wakati bibi harusi anapoenda kutambulisha marafiki pamoja na wazazi. Karibu kwa ajili ya utambulisho.
Haikuwa rahisi kufika hapa, ni nguvu zake.
Asante sana DJ. Karibu kwa utambulisho.
Cha kwanza nitapenda kuwatambulisha wazazi wangu popote walipo, naomba wasimame watupungie mkono baba na mama.
Yule ambaye ametufanya sisi tuwepo hapa siku ya leo. Ninaamini yupo hapa na wengi hamumfahamu. Bibi harusi, tuokolee muda, katutafutie bwana harusi aje hapa kwa ajili ya kukabidhiwa keki pamoja na utambulisho zaidi. Karibu bibi harusi kwa ajili ya kutuletea bwana harusi hapa. DJ, tunaomba muziki. Macho sasa yanaanza kuangaza namna hiyo.
Kisikia ni harusi tufurahi,
Naamini wote leo mnafurahi siku.
kuwa ni vingi tukubali,
Wapo walioweka vigezo, lakini kijana amefuzu vigezo.
mara mfupi mweusi simtaki,
Binti ni mrefu, kimo cha twiga, hakuweka vigezo.
Hamjui Mungu sitaki vigezo kwa vigezo, sasa nimeshapata wangu kipenzi, kipenzi cha roho yangu huyu hapa leo, namtambulisha kwenu.
Yeye ni yeyote kwake. Yeah. Hakuna mtu kumlingia, ameshapata wake kipenzi. Yes.
Uko single
Hapana. Yes, namna hiyo anaenda kumtafuta mwenza wake sasa ambaye ametufanya siku ya leo tuweze kukutana katika familia ya Mzee Nkinda.
Yuko wapi? Yuko wapi?
Naomba tuokolee muda bwana harusi. Yes, mali hapa.
Yuko wapi?
Anatafuta haonekani ukumbini. Huyo ni Salome mwana wa Nkinda, anaenda kumtafuta bwana harusi wa siku yetu ya leo.
Nishike mkono kipenzi,
Yes, naomba tuokolee muda Salome. Bi harusi, naomba tuokolee.
Kwenye zoezi zima la zawadi.
Kwa wazazi ukapita, moyo wangu ukapitisha na
Wamekuja ili kuweze kufurahi pamoja na Salome. Ukoo huu wote umekusanyika kwa ajili anatafuta bwana harusi. Naomba tuokoe, ongeza hatua, ongeza hatua bi harusi. Ongeza hatua bibi harusi. Bibi harusi ongeza hatua ya kumtafuta bwana harusi. Namna hiyo. Bado anaendelea kusaka kumsaka bwana harusi. Apewe njia bibi harusi anapoenda kumfuata bwana harusi ili aweze kuja kutambulisha mahali hapo.
Namtambulisha kwenu.
Yuko wapi? Salome, naomba tuokolee muda, tuokolee muda Salome. Yes, namna hiyo. Inasemekana bwana harusi amekaa upande huu. Hakuna anayemjua. Namuona bwana Deusi. Salome, naomba tuletee bwana harusi mahali hapa kwa ajili ya utambulisho. Bwana harusi anatafutwa hapo. Anaangazwa, haonekani bwana harusi. Amemwona bibi harusi, inawezekana ameanza kutabasamu.
Nishike mkono kipenzi, kwangu wewe ndio kila kitu, na leo ndiyo siku yetu, we mzuri kwangu, kwa wazazi ukapita, moyo wangu ukapitisha, na pasta amekubali tufunge ndoa yetu.
Haya. Safi kabisa. Anaenda kuchukuliwa nani? Naona na njia imewekwa kabisa kwa ajili ya kwenda kumchukua mwenza. Yes.
Ona tapendeza tukitembea pamoja, tuimbe pamoja, tuje tuishi pamoja.
Namna hiyo. Anaenda kushikwa mkono namna hiyo. Yes. Naomba tunyanyulie bwana harusi.
Single, tunataka tujue
Naomba tunyanyulie bwana harusi kwa ajili ya kuokoa muda wa utambulisho. Naomba tulete bwana harusi Salome. Naomba mshike mkono Salome. Namna hiyo. Ameshika mkono namna hiyo. Hakika amejua kuchagua. Hakika kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu hakuna binadamu yeyote anaweza kukitenganisha. Aya. Namna hiyo. Safi kabisa. Ni bibi harusi aliamua kuchagua bwana harusi ambaye ameenda kimo cha kwenda juu. Safi kabisa. Watu hawakutegemea wala hawakutarajia kumwona Salome Nkinda akileta tolu ndani ya familia.
Sikia ni harusi tufurahi,
Namna hiyo. Simama naye, jipange naye hapo.
sio rahisi kumpata.
Simama naye mahali hapo kabisa. Sasa Salome ameshamaliza zoezi lake la kutuletea mwenza wake wa maisha, si ndio? Vigelegele jamani, wakina mama na kina baba. Safi kabisa. Salome, nafasi ulionayo ni moja tu ya kututambulishia aliyeko mbele yetu ni nani. Baada ya hapo tutamsindikiza na utaipeleka hiyo keki upande wa bwana harusi na kurudi ili tuweze kuendelea na ratiba, maana tuko nje ya ratiba. Karibu kwa ajili ya utambulisho.
Asante MC. Asante MC. Nipende kuchukua fursa hii ya kumtambulisha. Nipende kuchukua fursa hii. Nipende kuchukua fursa hii ya kumtambulisha kipenzi changu ambaye ni mume wangu mtarajiwa ambaye tuko naye hapa mbele, anaitwa Elias Kabalo.
Ni sherehe safi si safi? Amemtambulisha. Katambulisha hajatambulisha? Jamani, mmemuona Salome, si ndio? Hii familia ya Mzee Nkinda imebarikiwa sana. Ukimwangalia bibi harusi ni binti ambaye amepanda juu, lakini bwana harusi pia amepanda. Jamani, ni vimo vya twiga, hawataki digidigi wala hawataki sungura. Ninaamini uzao huu, familia ya Mzee Nkinda umepata uzao wa Adamu. Uzao wa Adamu haukuwa mfupi, bali ulikuwa mrefu. Asante sana. Baada ya hapo sasa, matron, naomba niletee sahani ili bibi harusi anamlisha kipande cha keki bwana harusi kwa mbali, maana hapa bado haijawa rasmi. Hapa ni send off, na baada ya hapa amemtambulisha mume wake mtarajiwa, si ndio? Si ndio? Basi karibu kwa kuchukua kipande cha keki na unamlisha bwana harusi mtarajiwa. DJ, kamziki kidogo, kamziki namna hiyo. Yes. Yes, namna hiyo, vigelegele vingi. Hivyo hivyo na wewe mwanaume au bwana harusi utachukua kipande cha keki na kumlisha bi harusi mtarajiwa. Yes. Namna hiyo, vigelegele kwa wingi kabisa.
Kisikia ni harusi furahi,
Baada ya hapo sasa, naomba ile keki ambayo ilikuwa iende upande wa mwanaume apewe bibi harusi, anapomsindikiza bwana harusi anaenda kuiacha upande wa bwana harusi.
mana sio rahisi kumpata. Vigezo huwa ni vingi kukubali, mara mfupi mweusi simtaki.
Namna hiyo tunamsindikiza bwana harusi, lakini pia anakwenda kukabidhi keki.
Wengine sitaki mweupe, mara ninataka mweusi, hamjui Mungu sitaki. Kipenzi cha roho yangu ndiyo huyu hapa leo, namtambulisha kwenu.
Namna hiyo amekwisha kumtambulisha kipenzi chake.
Uko single?
Yupo single kuanzia leo.
Yuko wapi? Yuko wapi?
Je, uko single?
Yes, namna hiyo.
Je, uko
Yes, Salome Nkinda bibi harusi leo anaikabidhi keki upande wa pili, anapiga goti la kusukuma la heshima na adabu na utii katika upande wa pili. Viti viwili mahali hapa. Anaporudi Salome Nkinda, bibi harusi mtarajiwa, ambaye tayari leo ameshamtambulisha bwana harusi, naomba niandaliwe viti viwili mahali hapa.
Nishike mkono kipenzi, kwangu wewe ndo kila kitu, na leo ndiyo siku yetu, we mzuri kwangu, kwa wazazi ukapita, moyo wangu ukapitisha, na pasta amekubali, tufunge ndoa yetu.
Baada ya kuwa Salome amemaliza utambulisho, apitilize moja kwa moja kwenda kuketi.
Pendeza tukitembea pamoja, tuimbe pamoja na tufurahi pamoja.
Namna hiyo. Anafurahi kabisa. Bi Salome anaenda kaketi kwenye viti vyako pale pamoja na mcheko.
Ona hata watu wote mekusanyika hapa kutuweka pamoja, tuje tuishi pamoja.
Uko single?
Wakati wa maharusi wanaenda kuketi. Namna hiyo.
Uko single?
Wanakuja kwa pamoja, wanakuja kuketi upande huu. Salome asingeweza kupatikana pasipokuwepo na nani? Na baba wala nani? Leo hii tunaenda kurudisha fadhila kwa nani? Kwa wazazi. Niombe sasa. Matron, naomba nikamatie. Naombeni wazazi tuketi. Kwa kuwa waliotukutanisha leo sio mwingine ni Salome. Na Salome asingeweza kuja yeye peke yake pasipokuwepo na baba wala nani? Mama. Tunaenda kuweka heshima kwa wazazi. Tunaenda kuwatunza wazazi. Tunaenda kuwafuta jasho wazazi. Naomba sasa kapu hili walishikilie baba pamoja na mama. Wakati huo DJ unaniletea mziki nani kama mama? Nitafutie nani kama mama? Nani kama mama? Tutatangulia wakina mama wote. Wakina mama wote tutakuja kumshika mkono mama. Lakini baadaye tutakuja wakina baba. Tutamshika mkono nani? Baba. Kwa baadaye tunarudi sasa wote wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa ajili ya kuwashika mkono wazazi wetu ambao ni wazazi wa Zachema. Niletee nani kama mama, nani kama baba kwa siku ya leo.
Yeah. Namna hiyo. Wewe kama ni mama, wewe kama ni mama, njoo tuwatunze wazazi. Namna hiyo. Wakina mama kweli mmeamua kufunguka kuja kumtunza mama. Hili ni kundi la kina mama.
Samahani, wacheni nafasi na wengine.
Hawa ni wakina mama wanakuja kumtunza mama mwenzao. Wanasema mama, huwezi ukaenda vivi hivi. Wewe ulimtunza Salome ndani ya miezi 9 tumboni. Leo tunaungana na wewe kuhakikisha tunakushika mkono kama mama. Safi kabisa. Namuona mama Edi, lakini mama Basanda namuona kwa mbali pia. Jamani, wale wageni waalikwa tunaoingia, tunaingia kuwatunza kina mama, tunaingia kumtunza mama. Tunaenda kumtunza mama ambaye amemlea Salome siku ya leo.
Kazi kweli kweli. Mama, nenda kwa hivi.
Namuona mama Mapunda pale, wakina mama wakiwa wamependeza na sare yao nzuri kabisa. Namuona mama Kubiringa, namuona mama Nebi, namuona mama Mkingwa, namuona mama Doto wakiwa wamefurahi kabisa. Kina mama wanasema hatuwezi tukamwacha mama mwenzetu.
Tulia tu basi kule.
Niwaombe wakina baba sasa, zamu yetu. Wakina baba sasa, naomba niletee mziki kwa ajili ya kuwaleta kina baba tunapokuja kuwatunza wazazi wetu pia. Niletee kina baba.
Shuru na mhala ulitano zilipendwa, yani maanake zilipendwa.
Naona Deus wanaenda kumtunza mzee mwenzao. Namuona na Maria Rosa hayuko mbali pamoja na msafara wa kina baba wanaoenda kumtunza bwana harusi sasa, ambaye ni baba pamoja na mama Mzachema. Hawa ni wazazi ambao wametuletea Salome bi harusi wa siku ya leo. Yes, namna hiyo. Jamani, tunaelekea kwenye zawadi sasa. Tumekaribia kufika kwenye zawadi. Nipende kualika wale wenye vikundi mbalimbali. Naomba tulete. Tunamalizia kina baba tunapoenda kuwatunza wazazi. Baada ya hapa tunaingia kwenye zoezi zima la nasaha za wazazi. Baada ya nasaha za wazazi tunaingia kwenye zawadi. Yes, namna hiyo. Baada ya hapo sasa niombe familia ya baba pamoja na mama tuondoke na kapu letu ili tuingie kwenye zawadi sasa. Baba pamoja na mama tusogee pembeni pamoja na kapu letu. Sasa tunaenda kwenye kipengele cha nasaha kwa maharusi. Na nasaha hizi zinaenda kutolewa na baba pamoja na mama. Lakini kadri Mungu atakavyowaongoza, baba au mama au mmoja wapo ana neno la kusema kwa bi harusi. Baba au mama, karibu kwa nasaha kwa ajili ya binti. Karibu.
Asante sana, nawashukuru sana watu wote mlioweza kuhudhuria katika hafla hii. Nashukuru sana. Sikutegemea kwamba watu watakuwa wengi kama hivi, kumbe watu wanaipenda familia yangu. Nashukuru sana. Siwezi nikarefusha mambo mengi, maneno mengi. Nashukuru sana, naomba tuwe pamoja nanyi katika hii sherehe.
Halo, halo. Halo.
Ongea, ongea.
Bila kusahau, nitaka kusahau kitu moja. Binti yangu ameolewa maeneo ya kwenda, akaenda akaanze maisha naye maisha yake. Basi hivyo tunamwombea aende na yeye akaanze maisha yake mapya huko anakoenda. Vile vile yeye mambo yote nimeshamwambia, nimeshamfundisha kila kitu, yani atafuata kama ninavyofanyaga mimi kwenye familia yangu. Asante sana.
Haya, asante, vigelegele kwa baba. Mama, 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 sogea angalau na mama tusikie maneno. Mama, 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 nani kama mama? Mama, angalau hata neno moja. Karibu. Hata nisukuma mama, ongea.
Halo. Nawapenda sana. Mbarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Msifu Yesu Kristo. Aya, mbarikiwe sana. Ninafurahi sana. Mtoto wangu huyu amenifurahisha, abarikiwe sana, aanze na Mungu. Mungu awatangulie.
Jamani, mama yeye hana mengi, vigelegele kwa mama. Anasema binti yangu huyu amenifurahisha. Aanze na Mungu na amalize na nani? Hii ni mibaraka pekee ambayo imepewa kutoka kwa familia yako. Lakini jana labda niliseme mama Salome alininongoneza akaniambia, bwana harusi, ili ulijue bibi harusi huyu alikuwa anafanya kazi katika taasisi ya Mshikamano na alikuwa na watoto wengi, alikuwa akiwatunza vizuri, na wale watoto kwa asilimia kubwa wazazi walianza kulalamika ya kwamba watoto wao kwa sababu ya kutunzwa na Salome nguo ziliwabana, maadili yakawa ni 100%. Kwa hiyo wazazi wakasema utakapofika litamke wazi ya kwamba yale maadili aliyokuwa nayo anakuja nayo kwa 100%. Kama ni yale maadili aliyokuwa akiyatoa kwa lile kanisa pale, kwa wale washiriki na ndugu jamaa na marafiki, yote yanahamia upande wako. Vigelegele vingi kwa Salome pamoja na familia yake. Sasa tunaenda kwenye upande wa zawadi, maana tuko nje ya muda. Tuko nje ya muda na vikundi tulivyo navyo ni vingi. Niombe sasa Salome usogezewe hapa kiti kwa ajili ya kuanza kupokea hizi zawadi. Kwa ajili ya kupokea zawadi, na nikaribisha wale wenye vikundi mbalimbali. Tuna kikundi cha Ntuzu Makini, tuna kikundi cha kina mama Nzengo Mwasele B, lakini tuna kikundi cha familia ya Basanda. Naomba hivi vikundi vitatu vijiandae. Tunaanza na kikundi cha Ntuzu Makini. Baada ya Ntuzu Makini tutafuata kina mama wa Mwasele. Lakini hao akina mama ni waweke mwishoni, si ndio? Si ndio? Waje na kina baba mwishoni. Kwa hiyo DJ naomba niletee hawa Ntuzu Makini, niletee wimbo kwa ajili ya Ntuzu Makini. Naomba sasa Salome uketi mahali hapa.
Pesa zina wenyewe.
Hebu DJ, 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 tulia kidogo. Wakati Ntuzu Makini wanajiandaa, nimetaarifiwa hapa ya kwamba familia ya Salome Nkinda tayari imeshamaliza kukamilisha na inakuja kuleta zawadi ambayo wanahitaji kuitamka hapa. Sasa niwaombe tena kwa mara nyingine, baba pamoja na mama, niwarudishe hapa kwa ajili ya zawadi za familia. Karibuni DJ. Wakati Ntuzu Makini wanajiandaa kwa ajili ya zawadi, baba pamoja na mama wa Salome Nkinda wanakuja kwa ajili ya zawadi. Karibu DJ, tuletee wimbo.
Pesa zina wenyewe. Yeni milemo iseye. Isataka ya chene. Tato washene. Kobidila bano. Nakufurahisha bano kekeke chini kekeke. Rakasha.
Niwaombe wazazi huko mnisubiri kidogo. Watu wa Ntuzu
Halo, halo, halo. Mimi napenda kutoa zawadi kwa watoto wangu 100,000.
Hii ni familia ya bi harusi ambaye ni Salome Nkinda. Hii ni zawadi ya baba peke yake, si ndio? Basi na mama pia karibu kwa ajili ya zawadi. Ni baba amesema ni zawadi ya baba peke yake. Anatoa zawadi ya 100,000 namna hiyo. Anachapa noti baba. Namna hiyo. Huyo ni baba anaondoka, lakini sasa anamkaribisha mama kwa ajili ya zawadi. Mama karibu. Mama karibu kwa ajili ya zawadi. DJ, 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 asante sana DJ. Mama karibu kwa ajili ya zawadi.
Mimi namtolea zawadi mwanangu,
Sogeza tu mic, sogeza.
namtoa nani ya sufuria akaanzie maisha. Asanteni kabisa.
Mama anatoa zawadi ya sufuria kwa ajili ya kwenda kuanzia maisha. Sasa wanaoingia, hili ni jeshi la familia Mzee Nkinda, karibu kwa ajili ya zawadi. Naomba nimpate kiongozi wa Ntuzu Makini. Namna hiyo. Kabisa mama karibu. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Leo jamani, tuna furaha kubwa leo akina mama. Bila kupoteza muda, tuna wataka wazazi wa mzaa Chema. Na baba yuko wapi? Baba, tunakuhitaji baba. Wazazi kuwazawadia, aliye na zawadi ya baba.
Twende kwenye zawadi.
Zawadi ya mama. Aliye na zawadi ya baba ya mashono. Kuja na mama. Ya mashono ya baba ni 40,000, mama ni shilingi 30,000. Mazagazaga ni shilingi 200,000.
Mama milemo kama milemo tino na welelo kuminga ba muno na muhoisha mno.
Vigelegele
Hawa ni Ntuzu Makini na kweli inaonyesha umakini wao. Wanachapa noti 200,000 kwa ajili ya maharusi wetu ya siku ya leo. Namna hiyo. Namna hiyo. Asante sana DJ, DJ.
jamani, Ntuzu Makini, jumla na zawadi kutoka kwa watoto na kwa wazazi wetu, thamani ya 360,000. Vigelegele.
Naamini mkitoa 5,000 angalau ikamilike ifike 400,000, mambo yatakaa vizuri. Yes. Mambo DJ, naomba mziki wa kina mama wa Ntuzu Makini watuwekee shilingi 5,000 hapa. Wakina mama wa Ntuzu Makini, unapita unaweka shilingi 5,000 angalau ikamilike laki. Jamani, wakina mama wa Ntuzu Makini, ninaamini umakini wa Ntuzu mmejaza. Naomba sasa 5,000 angalau ikamilike laki ngapi? 400,000. Leta mziki DJ. Wakina mama wa Ntuzu Makini wanakwenda kuleta. Naona mama Kuberenge zinaanza kutoka safi kabisa, wanaweka hapo. Yes, wakina mama wanaweka. Hawa sio wengine, ni Ntuzu Makini. Wapo kwa ajili ya kuhakikisha wanawatunza vizuri.
Familia ya Basanda. Familia ya Basanda naomba niandae mahali ilipo. Baada ya Ntuzu Makini tunaenda familia ya Basanda. Baada ya familia ya Basanda naomba nimlete Mama Kidana pamoja na Likenejo kwa ajili ya zawadi.
Dogongo ehamo na bamkonga mwana
DJ, naomba tubadilishe mziki DJ.
mokagaleti.
Yes, inayokuja sasa ni familia ya Basanda. Wanakuja na wimbo Kishindo cha Wakoma. Wanakuja na kishindo cha Wakoma. Safi kabisa. Wao wanasema Salome hatuwezi tukakuacha hivi hivi. Pamoja na Likenejo wajiandae. Naomba nimpate msemaji wa hii familia. Kwa mbali namuona baba Basanda akiwa kama msemaji wa familia. Mama,
Sisi kama familia ya Basanda, Salome ni mdogo wangu, ni rafiki yangu. Napenda kumzawadia dina seti yenye thamani ya 120,000 pamoja na vikombe vya chai. Lakini pia sitamwacha hivi hivi, unajua anapoolewa ni mbali, lazima kuwepo na nauli. Tamzawadia nauli ya 25,000.
hiyo ni familia ya Basanda. Yes, namna hiyo. Wanamzawadia nauli. Naona ameambatana na majirani. DJ, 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 asante sana. Sasa kwa heshima na taadhima ni muombe tu Basanda pia asoge hapa kwa ajili ya neno moja. Mmetoa dinner set, mmetoa vikombe angalau, wewe utupatie angalau hata chupa ya chai, ili hivyo vikombe vinapenda mezani ipatikane na chupa ya chai kwa ajili ya kuweka mambo sawa mezani. Karibu DJ, niletee Basanda kwa ajili ya kutuletea chupa ya chai. Karibu. Namna hiyo. Huyo ni Basanda anakuja na kutuletea chupa ya chai. Chupa ya chai inaambiwa ni shilingi 12,000. Basi naomba mama pia muongeze, mama hayuko mbali. Mama anaenda kuiongezea chupa ya chai. Lakini naona na Recho mama Samuel hayuko mbali. Safi namna hiyo. Majirani naenda kupatikana chupa ya chai. Safi kabisa. Namna hiyo. Hii ni chupa ya chai ambayo inaenda kuviweka vikombe hivi mezani. Safi kabisa. Asante sana DJ. DJ, asante. Naomba unihesabie hivi hii chupa ya chai ni shilingi ngapi? 10,000 na ngapi? 13,000. Naomba 2,000 kamilike, 15,000 tuondoke. DJ, naomba mziki ipatikane 2,000 kwa ajili ya kukamilisha chupa ya chai. Naomba nialike familia Kidana pamoja na Likenejo wakati wa kina mama Wazengo tunajiandaa kuingia. Kimbiza washa. Yes. Familia ya Kidana. Yes, namuona sasa baba wa Mzachema anaileta familia ya Kidana. Yes, tusogee mahali hapa. Asante sana DJ. DJ. Asante sana DJ. Naomba nimpate msemaji wa haya makampuni mawili. Hili ni kampuni la Kidana na anayeongea ni meneja wa Kidana Enterprises. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kenejo Mikali Kenejo yeye anatoa 50,000.
Kimbiza Washami, kishindo cha Wakoma. Kiliwa kimbiza Washami, kishindo cha Wakoma.
Asante, asante DJ. Familia ya Mama Kidana inatoa dina seti thamani yake 120,000. Yeye yuko safari, lakini ameniambia nije nimwakilishe. Barikiwe sana.
Meneja. Hapa imekuja ni zawadi ya Mama Kidana kwa niaba ya meneja wa Kidana Enterprises. Naomba usituache angalau maarusi tuwapatie angalau hata na hela ya safari kwa siku ya kesho. Likenejo, wewe ni mtu mkubwa sana ndani ya mji wa Mwanuzi. Wewe ni mtu ambaye akitaja jina la Likenejo hakuna ambaye mtu anaweza asitetemeke ndani ya mji wa Mwanuzi. Basi niombe maharusi tujiandae tunapoenda kupokea angalau tunapata 10,000 kutoka kwa Likenejo pamoja na meneja wa Kidana Enterprises. Safi kabisa. Mambo mazuri. DJ, leta muziki.
Safi kabisa. Haya ndio mambo sasa ya matajiri wa Meatu. Naomba wakina mama wa Nzengo, wakina mama wa Nzengo tuingie ukumbini. Wakina mama wa Nzengo. Baada ya kina mama wa Nzengo, naomba niongozwa na Rachel Samuel. Wakina mama wa Nzengo. Basi wakina mama wa Nzengo wanapojiandaa, naomba niandae familia ya Samuel Matias. Samueli. Anakuja mama Samueli. Rachel huyu. Wakati wakina mama wa Nzengo tujiandae.
Ni maadui zetu siku zote.
Hii ni familia ya Samuel Matias.
Na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami. Njaa ilipowakabili wenye ukoma
Baada ya hapo kuna watu wanajiita majirani peoples. Majirani peoples pia tujiandae kwa ajili ya zawadi. Baada ya familia ya Rachel, baada ya kina mama wa Nzengo, watafuata majirani peoples. Namna hiyo.
Washami wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli,
Namna hiyo. Namuona? Yes. Hakika Salome alipata majirani na marafiki wa ukweli. Asante sana DJ. DJ, asante sana. Naomba msemaji wa hii familia ya Samueli ije hapa kwa ajili ya zawadi. Naomba tuwashike mkono. Naomba kina mama wa Nzengo sasa. Wakina mama wa Nzengo, ninatambua uwepo wenu. Nani anaweka mambo sawa? Naomba majirani peoples wajiandae pamoja na shangazi zake pamoja na Salome. Shangazi wa Salome. Shangazi wa Salome wajiandae kwa ajili ya zawadi.
Na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami. Jisisha magumu tusiyoyaweza, wahitaji msaada ndugu. Je, watambua kwamba yuko Mungu awezaye kurahisisha magumu tusiyoyaweza?
Yes, nawaona. Hawa ni majirani people, si ndio? Hawa ni majirani people.
Waweza kumwita Elohimu, Mungu aliye karibu na
Baada ya hapa nitawaleta wakina mama wa Nzengo. Lakini wakina mama mwishoni kabisa tutafunga na kina baba na wazee wa Nzengo. Nyie mtawasindikiza wazee, maana wazee ndo kila kitu ndani ya Nzengo, si ndio kina baba? Kwa hiyo hawa ni majirani people. DJ, naomba mziki majirani people wanapokuwa kutoa zawadi. Majirani people wanapokuwa ukiondoka, pita angalau na washika chochote kwa ajili ya maharusi yenu. Naiona Nzengo sasa. Yes, majirani people wanapita kwa tunuku maharusi wa siku ya leo. Nzengo hawa wanaingia. Hiyo ni kina mama wa Nzengo. Na Mwasele wanaingia na zawadi. Namna Sana. Vigelegele wakina mama Mwasele. Naomba viti vya wazazi viwekwe hapo. Naomba viti vya wazazi viwekwe hapo watu. Baba na mama, naomba mtokolee muda. Asante sana DJ, asante sana DJ. Wakina mama Mwasele vigelegele. Bado sijawasikia tena wakina mama vigelegele. Basi naomba nimpate msemaji wa kina mama kutoka Mwasele. Karibu msemaji.
Wakina mama safi! Mwasele safi! Binti tuliyomlea vipi hapa? Chombo kilichopendeza. Kitongoji cha Mwasele B. Tunayo furaha kubwa kupata mkulima. Tunayo furaha kubwa kupata mkulima. Tunashukuru kwa binti yetu ambaye lo, sauti kubwa inatosha.
Hello, hello, hello. Yes, namna hiyo.
Mimi ni mhubiri, hata kwa sauti tu inatosha, hata sio maiki. Sasa tunazo zawadi hapa tumemletea binti yetu. Kuna godoro, sijui wanasemagaje. Alinunua nani? Baba. Baba amenunua nani? Baba. Amenunua mama. Amenunua nani? Mama. Wajukuu watafanyaje? Kwa hiyo tunaanza kwa kumtunza kwa godoro. Tunatarajia tutapata wajukuu. Tunaenda kwa zawadi, tunaenda kuwatunza wazazi. Baba amefanya kazi kubwa kumkuza Salome na mama amefanya kazi. Kwa hiyo tunaenda kuwatunza wazazi. Baba tunampatia shati na jola la suti kwa ajili ya suruali. Kwa baba tumemaliza, tunaingia kwa mama ambaye alitumika kubebea kitenge, kitenge kiliisha. Kwa hiyo tunampatia hicho kitenge akaweza kujifunga. Mama bado wakina mama wanakuja. Tumetoa zawadi bado hiyo halitaenda bure. Kwa hiyo tunatoa nauli ya kulipelekea 130,000.
Hello?
Weka hesabu, weka hapo, weka muhesabu.
Hello? Hello? Umeme. Toeni hao watoto wamefanyaje? Wameenda kuwasha. Watoeni kabisa watoto hapa. Ngoja tunasubiri kidogo. Walichomoa waya hapo, wanaenda kuleta. Umeme wamechomoa waya. Wewe, kwa mayo si umeme. Fungueni watoto wasinani hapa. Jeni, fungulieni humu hivi ili wawashe. Humu hivi. Chumba hichi hapa. Jamani, wakati tunasubiria wanaenda kuunganisha. Mziki kwa sasa hautakuwepo, ila niombe tu tupite tuwape mkono na tunaweka kidogo kwa ajili ya maharusi wetu, kwa ajili ya kuwapatia nauli ya kuwasindikiza. Tutarudi mwishoni tunapokuwa tunawasindikiza akina baba wa Wanzengo. Lazima tuwasindikize baba zetu. Kwa hiyo mziki tupite, tunaweka 1000 moja kwa ajili ya nauli, 2000 mbili, alafu tunaondoka tunaendelea na vikundi vingine. Haonekani. Huko ndani haonekani. Baada ya mama kutoka Maganzo, Agape Group mjiandae kwa makundi haya matatu. Kwa hiyo tunaanza na shangazi, mziki tunaweka mambo sawa.
Ili na mpala nakomagio mayomba.
Hao ni shangazi kutoka Maganzo. Mama yumo namna hiyo. Huyo ni mama pamoja na wanaye hao. Namna hiyo. Safi kabisa. Hiyo ni familia ya mama kutoka Maganzo. Hao ni wana Maganzo hao. Mambo sio madogo. Sasa usiniulize wamejifunza nini. Haya yote ni mambo ya Salome. Ika ufe sasa, yani mambo ya Salome. Familia nzuri kabisa mambo ni mama kutoka Maganzo.
Jashira mwajivuruge tuli hakakongwa hagitu hagituyombasha bina bukosi kenutofa nuchenge.
Asante sana DJ. Asante. Sasa namwomba mama, naamini ndiye msemaji wa familia kutoka Maganzo. Mama karibu sana. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mtoto wangu mpendwa ambaye anaitwa Salome. Nampenda sana. Napenda kumzawadia zawadi hii, ataenda kujifunika na mkwilima wangu.
Asante sana DJ, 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 DJ. DJ, DJ. Kabla kwanza mama kutoka Maganzo. Mama ametoa zawadi ya duveti, si ndio? Angalau basi upatikane angalau na mto. Sio mto, mto wa binti Salome akiwa na mume wake wanalalia vizuri na usingizi na ndoto inaibuka. DJ, naomba mziki wakati mama kutoka Maganzo kwenye madini, kwenye madhabahu anatuletea hela kwa ajili ya kupata mto. Leta DJ. Namna hiyo. Yes. Tunaenda kupata hela kwa ajili ya mto. Hii ni familia kutoka Maganzo. Wanaweka safi kabisa. Yeah, namna hiyo. Wanatumbukiza hiyo ni hela kwa ajili ya mto, kwa ajili ya kuhakikisha Salome pamoja na mume wake wanasinzia vizuri usiku. Lakini namuona shangazi pia hayuko. Shangazi, karibu kwa neno dogo shangazi. Shangazi karibu kwa neno dogo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni shangazi na Salome. Nimetoa zawadi ya shilingi 10,000 na Mama Lea shilingi 5,000.
Huyo ni shangazi anatoa zawadi. Sasa niwakaribisha kwa ajili ya kuhakikisha wanaijenga familia ya Salome Nkinda. Namna hiyo. Wakiwa wana furaha kabisa ndani ya sale ambayo inaonyesha kweli wakina mama wako vizuri. Naomba pia viti vya wazazi baba pamoja na mama viwekwe mahali hapo. Hao ni Agape Group wanakuja kwa ajili ya zawadi. Baada ya Agape Group, naomba Bugari Family ujiandae pamoja na kikundi cha Pamoja na kikundi cha Matron kijiandae. Yes, namna hiyo. Hawa ni wakina mama wa Agape. Hawa ni wakina mama wa
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Bwana ni mwema wakati wote. Bwana ni mwema. Agape oye! Hiki ni kikundi cha wanaagape. Mama Kizachema ni mwanakikundi wa Agape. Tunaomba tumzawadie baba na mama.
Karibuni wana Agape.
Tunaomba, tunaenda kwenye zawadi ya binti yetu. Naomba aliye na zawadi ya binti yetu. Binti
DJ, sio huo. Wameomba wimbo wa mahela. Wakina mama hao wa Agape wana hela. Wanataka wimbo ule wa sasa. Wanachapa noti wakina mama wa Agape. Wana noti nyingi hata hazihesabiki. Namna hiyo, safi kabisa, wameanza. Twende tuokoe muda, vikundi bado ni vingi wakina Agape. Tuogope, wana Agape, wana Agape, tuokoe muda. Naomba familia ya Bugari ijiandae pamoja na kikundi cha Matron. Namna hiyo, hawa ni wakina mama wa kundi la Agape. Wanatoka kwa wanaenda kumzawadia binti yao Salome, wana wa Nkinda. Naomba mwasibu ongeze, ongeza, ongeza spidi ya kuchapa noti. Naomba uongeze spidi. Namna hiyo. Asante sana DJ. Bado.
Agape, jumla kuu ya pesa tuliyotoa hapa ni shilingi 270,000.
DJ. Nipe muda DJ. Jamani wakina mama mmependeza. Kwanza jipigieni makofi. Nimesema makofi, nimesema makofi. Mmeharibu utaratibu wangu. Haya, jipigeni vigelegele wakina mama. Sasa kwa kuwa mmeharibu utaratibu DJ, naomba mziki wa kina mama wakamilishe 30,000, ikamilike yote 70. Yes, wakina mama. Ikamilike, naomba tukamilishe 30,000 ili tumalize zoezi letu. Naomba kiongozi, naomba mwasibu tuikusanye hiyo. Naomba mwasibu kusanye hiyo 30 hapo. Haya, naomba familia ya Bugali. Familia ya Bugali ijiandae. Hawa ni Agape family. Naomba Bugali family wajiandae pamoja.
Kikundi cha Matroni.
Agituyombasha ina ukosi.
Baada ya Bugali Family, kikundi cha Matroni wajiandae. Baada ya kikundi cha Matroni, Zanzibari na wenzake mjiandae kwa ajili ya zawadi.
Yani yazunje pye taifa baba mpaka na bakabila badezunya ndio.
Hii ni Bugali Family kweli. Naona imekuja ina watu wazito wakubwa kabisa, wajasiriamali wakubwa. Asante sana DJ, DJ, DJ. Jamani, harusi safi si safi? Wangapi mnaifahamu familia ya Bugali Company Limited ilipo? Si mnaifahamu ilipo? Ina nini ndani? Safi kabisa. Naomba msemaji wa familia ya Bugali. Hili ni kampuni kubwa kabisa ndani ya mji wetu wa Mwanuzi.
Kawaida. Asante sana. Asante sana, nafikiri inasikika. Hii ndio familia ya Bugali. Nayo
Hebu sogea hapa kidogo.
hii ndio familia ya Bugali ambayo mzazi wa bibi harusi ndiko alikotokea. Familia ya Bugali imeleta, kuna zawadi zitatolewa, zawadi mbalimbali. Kwanza naangalia hapo kuna vitenge vimeanza kutolewa.
Safi kabisa. Toeni vitenge.
Ndio familia ya Bugali tena ina
Halo, halo, halo. Weka vizuri mic, weka vizuri mic. Halo.
halo, halo, nasikika?
Ongea.
Familia ya Bugali tena ina zawadi kidogo hapa kwa ajili ya kumpa bibi harusi zawadi ya kununua sabuni hivi.
Hii ni familia ya Bugali inatoa zawadi ndogo kwa ajili ya sabuni. Na naiona kweli ni zawadi ndogo kwa ajili ya sabuni. Hebu ngoja kwanza DJ, DJ, DJ tulia kwanza kidogo. Naam, karibu.
Asante. Inamzawadia bibi harusi 60,000 kwa ajili ya sabuni.
Hii ni 60,000 kwa ajili ya sabuni. Tunaendelea.
Tena ni kwa mzazi wake mzaa Chema, inamzawadia 35,000. Nkinda.
Aha. Hebu ngoja kwanza, ngoja, ngoja, ngoja DJ. Hii wamesema ni ya Mzee Nkinda, mama hana zawadi. Mzee Nkinda karibu. Familia. Lakini hapa sasa 35,000 wanagawanaje jamani? Sile sile. Au wazee bado mnaendelea. Haya, karibu sana. Tuwapatie. Haya, naomba sasa angalau tuikamilishe, angalau wanapogawana wagawane vitu ambavyo viko sahihi bila change. Wapeni kabisa waikabidhi. Wakabidhiwe wazazi. Wakati huo baba unaongoza sasa familia ya Bugali, tupate angalau hela ambayo tutawatosha. Imetoka 35,000. Ongezeni shilingi 5,000 angalau ipatikane 40,000, gawane 20,000 20. DJ lete mziki, tunaongezea. Tunaomba shilingi 5,000 ili angalau wagawane vizuri shilingi 20,000 20. Kwa jazi ile 5,000. Kwenye suti huwa hatuna maneno mengi. Asante sana DJ, DJ. Asante. Lakini naona mama na umevaa nguo nyekundu umependeza sana. Angalau muunge basi mwenye suti angalau kwa shilingi 5,000. Karibu DJ, lete mziki. Namna hiyo. Wakina mama wako vizuri na mambo yao ni mazuri. Mama anafuata. Asante sana DJ, DJ, DJ. DJ lete mziki. Namna hiyo. Baba hana shida. Namna hiyo. Safi kabisa. Namna hiyo. Hiyo ni familia ya Bugali. Wanaondoka hapa na kutoa zawadi. Ninaleta familia ya Mama Kitinga pamoja na Angelina. Kikundi cha Matroni kinakuja kimependeza. Wanakuja wako vizuri, wamejaa mawiki yenye thamani ya hela. Kiasi kwamba wanakuja kumwaga hela za kutosha. Yes, namna hiyo. Na mwana Mama Madeleke hayuko mbali. Safi kabisa.
Msemaji wa kikundi cha Matroni au ni Matroni mwenyewe?
Safi. Kina mama vigelegele jamani. Tunampenda mtoto wetu. Basi naomba vigelegele jamani kina mama. Vigelegele kina baba jamani. Kina baba sijasikia. Matroni safi. Bibi harusi je? Msafara wake. Jamani, nina furaha, furaha, furaha iliyozidi kifani siku ya leo. Salome ni rafiki yangu kipenzi. Nina masikitiko makubwa kuniacha peke yake jamani, kipenzi changu. Lakini pia nina furaha kwa sababu kapata mwenza wake.
Twende kwenye zawadi, twende kwenye zawadi.
Ili siku moja nikichoka kukaa nyumbani kwangu nipate pa kwenda kupumzikia jamani. Hongera dada yangu.
Safi.
Namzawadia zawadi hizi mnazoziona mbele yenu pamoja na kikundi changu, wenzangu walionisindikiza jamani. Shukrani kwenu nyote, karibuni sana.
Huyo ni Matroni pamoja na wenzake. Hebu ngoja kwanza DJ, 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 DJ. Naomba kwanza tupokee hizo zawadi kwanza. Tupokee zawadi kwanza za Matroni na wenzake. Wametoa kuna hebu naomba hiki kitambaa kidogo. Hiki kitambaa. Safi kabisa, mmelenga na rangi ya bibi harusi. Jamani, kuna fundi hapa. Fundi, mashono ya ufundi ni shilingi ngapi kwa ajili ya kitambaa? Ni Matroni mwenyewe. Basi naomba tuchangie hela ya mashono. DJ, lete mziki kwa ajili ya kuchangia mashono kwa ajili ya wakina mama wanaingia kukamilisha.
Sherehe safi. Sherehe safi. Wangapi wanajua bibi harusi kapendeza? Basi kwa ajili yake naomba wote mwenye chochote tunaomba mtusaidie.
DJ, naomba mziki, naomba mziki. Yes, namna hiyo. Asante DJ. Imefika shilingi 6,000, bado shilingi 4,000. Bado buku, naomba angalau dada tuokolee angalau hata hiyo buku. DJ, naona zinakuja kuongezeka. DJ, DJ, DJ. Naomba angalau ikamilike shilingi, bado buku tu, bado buku. Bado. Bado. Naomba Mama Kitinye pamoja na Angelina wajiandae. Mama Kitinye pamoja na Angelina wajiandae. Asante DJ, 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 DJ. Imebaki shilingi 1,000 tu kukamilika 10,000. Imekamilika 9,000. Bado buku tu. DJ, naomba mziki bado buku ikamilike 10,000. Alafu tuondoke. Mama Kitinye pamoja na Angelina. Bado buku tu. Mama, lakini hamna shida. Buku tu mama dereva. Haiwezekani. Yes, wakina mama wamependeza wakosi buku buku. Yes, namna hiyo. Asante sana DJ. DJ, sasa naomba uniondolee. Mnaijitaje? Matroni Group, tupite tumpe mkono bi harusi. Tuendelee, niletee Mama Angelina pamoja na Angelina Kitinya. Baada ya hapo Mzanzibari na wenzake waingie ukumbini. Anayekuja sasa ni Mama Kitinya. DJ, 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 DJ. Asante sana DJ. Karibu Mama Kitinya. Karibu. Hawa ndio wakina mama wakongwe wa mji huu, si ndio? Karibu sana mama, karibu.
Asante. Tumsifu Yesu Kristu. Kwanza kabisa nimshukuru Mungu kwa ajili ya mtoto wetu huyu Salome.
Salome Mwasele ametuheshimisha sana tena sana. Wamama wote wa Mwasele nawashukuru sana kwa kumlea Salome mpaka amefikia hatua hii, katuheshimisha sana. Salome ni rafiki yake na Angelina, kwa hiyo Salome ni mtoto wangu. Kwa hiyo na mimi Salome nakushukuru mwanangu, umeniheshimisha sana, asante sana. Naomba Mungu akutangulie katika maisha mapya ambayo unaenda kuyaanza na kuzawadia kitambaa mita 3 ambacho utaenda kushona kule.
DJ, asante sana. Mama Angelina, kitu ambacho ukielewi na pengine labda nikukumbushe, hawa wamesoma darasa moja. Wamesomea Meatu Sekondari. Sasa wewe kama mama, kwa kuwa umetoa kitambaa, Angelina atatukabidhi mashono. DJ, let namna hiyo mama, ikiwezekana njoo muokoe Angelina kwa ajili ya hela ya mashono ili rafiki yake aweze kukaa vizuri namna hiyo. Naomba Mzanzibari pamoja na wenzake wajiandae. Mzanzibari pamoja na wenzake wajiandae. Wakati huo dada pamoja na kaka wa biharusi wote kwa pamoja waje. Dada pamoja na kaka wa biharusi. Huyo ni Angelina anaenda kuleta hela ya mashono na nimeambiwa ni shilingi 9,000 tu hela mashono. Naomba Mzanzibari pamoja na wenzako ujiandae kuingia. Maana ninawafahamu vizuri kabisa hawa. Walikuwa ni marafiki, kama ni kuchelewa wanachelewa wote kwa pamoja. Namna hiyo. Safi. Naomba sasa Mzanzibari pamoja na wenzake waingie ukumbini.
Kwenye kinanda nipo Joseph Makamuzi ndani ya Poland. Segese moja hapa.
Mzanzibari,
Kamua.
naomba niletee Mzanzibari pamoja na wenzake.
Msalaba yo. Wapi mwana?
Naomba tuokoe muda, muda sio rafiki.
Wapi saba picha? Malaika mayo. Wapi Glorious? Nene mama na
Baada ya Wazanzibari, Ndaike. Baada ya dada pamoja na kaka wa biharusi, Ndaike family. Baada ya Ndaike family, Mama Penina family watajiandaa. Ninaambiwa na familia ya Lazaro. Hawa ni Wazanzibari.
Mkono wa keyboard.
Weka mziki, weka mziki Wazanzibari, wale mziki hao. Kutoka Zanzibar. Wananukia marashi ya karafuu, wananukia udi, wananukia mambo yale ya rojorojo. DJ, lete mziki wakati msemaji wa Zanzibar anajiandaa kuleta matangazo. Yes, namna hiyo. Msemaji wa Zanzibari, karibu.
Jamani Wazanzibari tumetoka mbali sana. Tumechoka. Tupumue kidogo.
Zawadi, zawadi, zawadi.
Zawadi. Wazanzibari tuna vitenge.
Ni vitenge safi kabisa. Unamvisha.
Tunakabidhi kama ifuatavyo.
DJ, asante sana DJ. Kwa kuwa ninyi ni Wazanzibari, naamini hamjaja na mdarasini. Hamjaja na karafuu, hamjaja na kitunguu saumu, wala hamjaja na nini? Na iriki. Sasa niombe angalau kwa kuwa leo tunamsindikiza Salome, ipatikane hela kwa ajili ya iriki, mdarasini, vitunguu saumu pamoja na karafuu. DJ, lete mziki, tunaenda kuvileta. Tunaenda tunavileta. Hela kwa ajili ya viungo vya chai. Naomba kina mama kutoka, naomba Wazanzibari. Yes, Wazanzibari tunakusanya hela kwa ajili ya viungo pekee. Namna hiyo. Hii ni kwa ajili ya viungo. Kuna mdalasini, yes, kuna iriki. Namna hiyo, kuna karafuu kutoka Zanzibar. Lakini bado kuna iriki. Namna hiyo, ameshatoa tayari.
Hii ni kwa ajili ya viungo 30 pamoja na viungo vingine. Ikamilike 1000 ifike 10,000. 1000 tu ikamilike 10,000. Haya, tunashika mkono maharusi tunaenda. Washike mkono maharusi tunaendelea. Naomba nilete familia ya Ayubu Ndaike. Baada ya hapo familia ya Makunenge ije pia. Na baada ya hiyo familia ijiandae familia ya pamoja na Kali. Hebu DJ wape kamziki sekunde moja alafu msemaji wa hizi familia waje. Sekunde moja. Asante sana DJ. Asante sana. Jamani, hawa waliokuja wana elementi za ubonge, si ndio? Kwa kweli hapa hamwezi mkamwacha hivi hivi. Naomba mchape noti kwanza kila mtu. Wanasema wao wana noti, chapeni tu noti hapa. Wakati huo shemeji jiandae. Weka noti. Hiyo ni familia ya Ndaike pamoja na familia ya Makunenge pamoja na familia ya Basanda. Wanashusha noti. Wakati letee familia ya Nyanda, Yona pamoja na Kali. Baada ya hiyo familia naomba shemeji ajiandae. Baada ya familia ya Asante DJ, asante DJ. Naomba familia ya Yona, Nyanda pamoja na Kali kama wapo waingie ukumbini. Kama bado wanajiandaa, naomba shemeji ingie ukumbini wakati familia hii ikijiandaa. Kamati ya usafirishaji ameamua ungane nayo sasa. Na safi kabisa. Ninaamini mzee Nyanda ndio msemaji wa hii kundi. Ngoja kwanza, ngoja DJ. Ya Bakali, Mwalimu Bakali pamoja na familia ya Yona. Jamani, zawadi zote naomba ziingie tuzishikilie kwa pamoja. Zawadi zote tuziweke, zawadi zote tuziweke. Haya, naomba sasa ngoja. Tubebe sasa beseni, tuzibebe beseni. Beba beseni tuangalie kamera. Asante sana DJ. Salome, hawa ni majirani, naamini unawafahamu, naomba upokee zawadi kutoka kwao. Lakini ninaamini humu ndani wamekupatia beseni, lakini sijaona na ndoo. Sijaona ndoo hapa. Glasi haina hata sahani. Kwa hiyo kuna ndoo bila, kuna beseni bila ndoo. Kuna vikombe bila jagi. Kwa hiyo ninaomba hizi familia kwanza zinipatie ndoo mbili, 4500, 9000 pamoja na jagi shilingi 10,000, 19,000. DJ, lete mziki. Naomba shemeji jiandae. Namna hiyo. Hii familia zimeanza kuingia hapo, zimeanza kumiminika. Yes. Namna hiyo. Safi kabisa. DJ, asante sana. 5,000, 6,000, 7,000, 8,000, 10,000. Bado 5,000 tu. Jamani niwaachie. DJ, lete mziki. Mzee Nyanda hataki mengi, anamaliza mwenyewe. Haya, asante sana DJ. Jamani, bado 2,000 ila nimewasamehe tu kwa kweli. Ila ninaamini Mama Nyanda anaweza akaikamilisha. DJ, kwa kuwa muda umeenda, tuwashike mkono maharusi, tunaenda. Shemeji karibu. Shemeji karibu. Shemeji karibu. Baada ya shemeji ninaileta familia ya Gamala pamoja na Magdalena. Magdalena.
Yes. Mambo ya shemeji hayo. Jipange. Tunamsindikiza shemeji, tujipange vizuri. Asante sana DJ. DJ shemeji, karibu.
Ngoni samehe kidogo kwa sababu ndamanirege CCM oye ngashinaga shemeji sawe. Napenda kuwashukuru wananzengo kushiriki ili tukio ni hatari, hakuna mfano. Kwanza mimi nilikuwa najua kwamba iwezekana labda ni ndoa moja kwa moja, kumbe ni send off. Ila hata hivyo nashukuru sana. Tena napenda kuwashukuru wazazi wangu mahali walipomlea kabisa shemeji yangu, naamini kwamba walimlea kwa upendo, hata sasa anaondoka kwa upendo. Sasa na mimi nimepata nguvu zaidi. Nilikuwa peke yangu, bali nimepata na kijana wangu. Hata kama nimelemewa na majaruba, tamwambia ndugu yangu, hebu ruka mara moja pale kuna tatizo. Kwa neema zaidi nashukuru sana ndugu yangu. Mimi nimeamini kwamba nikakaa na familia yangu, nikasema mama watoto, sasa huyu mdogo wako anaenda kuanza maisha upya, tufanyaje? Cha kwanza, ukifika ndani ya familia utafanya yote, lakini ikifika muda wa kwenda kulala lazima kitanda ukione. Nikaamini kwamba kitanda cha muhimu. Kaona kwamba ndugu zangu mimi na familia yangu, nikaona kwamba nilete kitanda. Nikaamini kwamba tendo la pili, jamani, undu akasumbu ogugwikasejaki nomana geke nene masumba abiri naye neno haya geke nkwelo neshago yomwino nsonane.
Jamani DJ, hebu naomba kwa sekunde moja. Tunakabidhi kitanda. Lete mziki DJ. Tunakabidhi kitanda. 20,000. 20,000 ya mtu kutoka kwa shemeji. 20,000 kutoka kwa shemeji. 20,000. Naomba familia ya Mama Gamala wajiandae. Jamani. Halo? DJ, halo? Imekata tena. Umeme. Basi. Kwa kuwa umeme umeenda sasa, shikeni hapa. Naomba kakake karibu kwa ajili ya zawadi. Upo? 50. Imepelea 5,000. Basi naomba na wale wengine tuje tupite tuwasapoti kwa 5,000 5,000. Tunawasapoti shemeji pamoja na kaka kwa ajili ya zawadi. Mara pamoja na Magdalena. Majirani hawa ni majirani wa Basanda, lakini naiona familia ya Gamala pamoja na Magdalena pamoja na marafiki wa Mzee Nkinda wajiandae. Naomba niandae na Wanzengo, wazee wa Nzengo pia nikute ninawaandaa.
Jashira komando. Jashira wajivuruge. Tuli haka kongwa haki tu. Haki tu yombasho.
Asante sana DJ. Asante sana DJ. Hao ni majirani wa familia ya Basanda. Jumbe wa kimya kimya, karibu mama. Naamini leo utawapatia ofa, utampatia ofa pale Gadajo.
Sherehe safi. Sherehe safi. Mimi ni bibi yake na Salome. Nampa ujumbe wa kwamba kuanzia leo shuka ni moja, mto ni mmoja.
Waniki.
Safi kabisa namna hiyo. Hawa ni ndugu kutoka Shenye. Ndugu kutoka Shenye waingie ukumbini. Baada ya hapo familia ya Isaya Shalali wajiandae. Namna hiyo. Hawa ni majirani wa familia ya Basanda, wanakuja kumzawadia rafiki yao kipenzi Salome mwana wa Nkinda. Naomba tushike mikono, tushike mkono twende. Naomba familia kutoka Shenye, hawa Shenye, ndugu kutoka Shenye waingie. Baada ya hapo familia ya Isaya Shalali jiandae. Baada ya familia ya Isaya Shalali, Mama Hansi karibu. Baada ya hapo wazee wa Nzengo karibuni.
Mbasha Studio.
Bebe shule ya ng'ombe. Sokuna nkonzola hadiki.
Yes. Shule ya ng'ombe wanajilongo ngomhekela. Siku hizi wananiita Osama bin Laden.
Naomba msemaji wa hii familia asogee kwenye kisemeo kwa ajili ya zawadi. DJ, asante sana DJ.
Asante MC. Na shuka.
Haya, mwaga zawadi DJ, lete mziki. Wametoa zawadi ya 100,000 pamoja na shuka. Hii ni ukoo wa Shenye. DJ lete mziki.
Sholoma yatoshiri nampala yakomagio nayomba.
Yekuna na hane mera batoko bane. Nitire gosa waditu mwana uyo nalompile paka kumsho. Balompile pena abazengi. Umwana olo sumula tukaya. Ehaha nkoi baba bakulema birongo jakababizaga bakulema babilaha. Tolompa kapya kotokwa. Ehaha lele shuka na undo mwanone. Akababyala pyabantu.
Haya, wakati wanatoka niletee familia ya Isaya Shalali. Baada ya hapo naomba Mama Hansi, wazee wa Nzengo jiandaeni. Ni familia ya Isaya Shalali. Baada ya hapo Mama Hansi jiandae kuingia. Akimaliza Mama Hansi, Asante sana DJ. Naomba tutoe zawadi familia ya Isaya. Naomba tutoe zawadi tayari. DJ, naomba niondolee familia ya Isaya. Wakati wa Mama Hansi karibu kwa zawadi. Bibi zake waingie wakati familia inaingia. Ni zawadi. Bibi wa bibi harusi, bibi wa bibi harusi wajiandae kuingia ukumbini. Mabibi wajiandae kuingia. Wageni waalikwa wote wenye kadi, wote wenye kadi tuingie. Tuna DJ, naomba bibi tuharakishe mabibi. Bibi karibuni DJ. Tunatoa zawadi na tunawashika mikono maarufu. Toa zawadi na tunawashika mikono maarufu. Haya mabibi, tukabidhini zawadi, tunawashika mikono, tunaenda kuketi. Toa zawadi. Haya, asante. Hao ni mabibi wanaondoka na wanaokuja ni marafiki wa mzee Nkinda. Naomba sasa wanakuja kwa pamoja, kama kuna msemaji au wote kwa pamoja ni sawa. Haya, tunapita tunaweka zawadi marafiki wa mzee Nkinda. Naomba wazee wa Nzengo tujiandae, wazee wa Nzengo. Wazee wa Nzengo.
Hii ni Nzengo inaingia. Pia hii ya wazee wa Nzengo wasogee. Karibuni Nzengo.
Hii ndiyo Nzengo Mwasele. Assalamu alaikum. Nawakilisha upande wa wazee. Wazee wa Mwasele wametoa 130,000. Upande wa mzee, naomba wasi, mbona vipi shida nini? Wanaheweji ya kwako. Hapa bwana, changanyika na wenzio huku. Wazee wa Nzengo wametoa 130,000. Kwa upande wa binti yetu tutampa shilingi 35,000 cash. 30,000. Ningependa kuwakaribisheni nyote, msiondoke mle. Unanielewa? Hapa tunapotoka hapa, naomba tu nimkaribishe mzee wa kanisa aombee chakula, tupange foleni moja kwa moja.
Hapo ni Nzengo wanaenda kutoa zawadi yao. Hiyo ni 30,000 na ngapi? Hiyo ni ya binti. Safi kabisa. DJ, naomba nirudishie wazee wa Nzengo.